Tukiachana kwamba wakulima wa majani chai wamemng'atua mwenyekiti wa halmashauri ya majani chai KTDA Peter Kanyago kama mkurugenzi katika kiwanda cha Chinga kupitia uchaguzi uliofanywa na wakulima, huku na utata wa uhalali wa shughuli hiyo.
Na mahakama ilikuwa imeagiza kusitishwa kwa uchaguzi huku sekta ya majani chai ikizidi kukabiliwa na vuta nikuvute ya uongozi.
Martin Munene apata fursa ya kipekee kushuhudia uchaguzi huu, hii hapa taarifa yake.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa huko Chinga baada ya uchaguzi wa wakurugenzi wanaowakilisha wakulima katika uongozi wa kiwanda cha majani chai cha Chinga. Wakulima wengi wakijitokeza kupiga kura wakitarajia mabadiliko katika ukulima wa zao hilo ambao umekumbwa na changamoto si haba.
Na tunaona kutakuwa na mabadiliko mazuri, manake hapa uchaguzi umekuwa mwema na sasa tunaona mkulima akipata pesa mfukoni.
Wengi wakiwa wanaelekeza kidole cha lawama kwa halmashauri hiyo kwa kuonekana kama wanapinga mageuzi. Mwenyekiti wa KTDA akirushwa nje kama mkurugenzi na hivyo basi uongozi wake kama mwenyekiti kutiliwa shaka. Aliyechukua nafasi yake kama mwakilishi wa wakulima akiahidi mabadiliko.
They adopted the mode of election of how many bushes you own. A lot of farmers were disenfranchised. And when they were out of the decision-making process, they started making noise. But considering that he would only approach 5, 10 growers for the appointment, he forgot the people who elected him. Hence the animosity you can see.
Hata hivyo, uhalali wa shughuli hii bado haujabainika kutokana na maagizo ya mahakama dhidi ya uchaguzi, lakini wakulima kupitia wakili wao wakieleza kuwa wanafuata sheria.
And change will permeate up to the national level. And with that change, we'll be able to implement the Tea Act that was enacted by both houses of parliament and accepted by the president. So we have an opportunity now to remove those who have been blocking the tea reforms.
Hivi majuzi makachero walifika katika ofisi za KTDA huku juhudi za marekebisho katika sekta hii zikiendelea kuchacha. Martin Munene, Runinga ya Citizen.